Timu ya riadha imepokea bendera ya kitaifa kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kikosi hicho kusafiri kuelekea jijini Moscow nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia. Uhuru aidha alidokeza kuwa serikali za kaunti zitazindua mikakati ya kukuza vipaji.
Wasia huo wa rais unatarajiwa kulenga ukuzaji vipaji kupitia shule na taasisi maalum za michezo. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, hilo litasaidia pakubwa Kenya kushiriki katika michezo mingi kwenye mashindano ya kitaifa.
Your world-beating exploits are now emblems of our national pride, and the role our athletes have played in cementing patriotism and national solidarity is a unique national gift.
Akikabidhi timu hiyo bendera ya taifa, Rais Uhuru aliwahimiza wafadhili kujitokeza na kushirikiana na serikali, kwani michezo ni kiwanda kikuu kinachowaajiri maelfu ya watu. Timu hiyo itaondoka nchini Jumatatu wiki ijayo, ambapo itakuwa ikinuia kuboresha matokeo ya mwaka 2011 jijini Daegu nchini Korea. Uhuru aliahidi washindi wa medali kuwa watatuzwa.
To our athletes, who I am sure will make us proud, pia mkirudi, tutakuwa na mipango yenu pia ambaye ya kuwa encourage ndio muweze kuendelea vile mmeanza.
We want to host the World Youth or the World Junior. Should the government accept or agree to that, we can go to Moscow and apply to host one of those events in Kenya in the next 2 or 3 years.